Rumie, kama qala sahibu Majma'il Bahrain, kama alivyosema mwenye kitabu kinachoitwa Majma'ul Bahrain fi sharhihi, kwenye sharhi yake akasema haya yafuatayo: inna rajulan yauma al-idi, kuna mtu mmoja siku ya Idi, fil jabana, alikuwa kwenye hali ya ujeuri. Arada an yusallia qabla salati al-Eid, yeye akataka kusali kabla ya muda wa kusali Idi. Fanahahu Aliyu karramallahu wajhahu, Saidina Ali akamkataza kwamba usiswali swala ya Idi ukiwa peke yako wakati imamu kule hajamaliza kuswali. Faqala ar-rajulu, yule mtu akamsemesha, ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, inni a'lamu anna Allaha la yu'adhibu ala salah, mimi najua kuwa Mwenyezi Mungu hatoi adhabu kwa mtu kuswali. Sasa usinizuie mimi kuswali wakati kule imamu hajamaliza kusali Idi, kwa sababu hili jambo la kuswali mtu Mwenyezi Mungu hafanyi nini? Hamwadhibu mtu kwa sababu eti ameswali. Faqala Aliyun, Saidina Ali akamwambia, wa inni a'lamu anna Allaha ta'ala la yuthibu ala fi'li, mimi pia najua kuwa Mwenyezi Mungu halipi thawabu juu ya kitendo, hatta yaf'alahu Rasulullah, mpaka akifanye Mtume, wayahuthu alaihi, na akihimize, fatakunu salatuka abathan, swala yako itakuwa ni ya mchezo tu. Walabathu haram, na michezo michezo ni haramu. Falaallahu ta'ala yu'adhibuka bih, huenda Mwenyezi Mungu akakuadhibu kwa njia hiyo ya kimichezo michezo. Limukhalafatika lirasulihi, kwa ajili ya kukhalifu kwako kumkhalifu mtume wake. Khudh ma harartuhu, chukua haya niliyokusemesha. Wala takun minal mushtabihin, wala usiwe wewe katika watu watata. Kuna watu watata, yanapenda yale mambo ya kinyume nyume tu ndio anayoyataka. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya maskhara, lakini utani, anaiambia nafsi yake, nafsi yangu unapenda nyama, lakini sasa leo utakula maharage. Anapenda nyama kweli huyo mtu, lakini anasema leo nafsi yangu wewe unapendaga maharage, sasa leo utakula nyama. Anafanya maskhara, lakini huu ni utata. Maneno haya yanatoka min majalisi Rumi mulkhisan au mulkhasan, hali ya kuwa ni yenye kufanyiwa talkhisi. Talkhisi ni maneno yenye kusemwa kwa ufupi. Wa fil khabar anin nabii, na kwenye habari itokayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwa Mwenyezi Mungu amesema, khalaqa Allahu ta'ala wujuha al-hur al-ain, Mwenyezi Mungu ameumba nyuso za mahuri al-ain min arba'ati alwanin, kwa rangi nne. Rangi sio maumbo, rangi. Kwanza kuna mahuri laini wenye nyuso abyad, nyeupe. Kuna wengine akhdar, wa kijani kijani. Kuna wengine asfar, nyuso za njano, wa ahmar, na nyuso nyekundu. Wa khalaqa badanaha, Min zafaran, akaumba sasa viwiliwili vyao. Huo tunaozungumza hapo ni uso una rangi nne, lakini pia akaumba na viwiliwili vyao minazafarani walmiski walambari walkafur. Viwiliwili vimeumbwa kwa maadini za manukato. Kuna moja inaitwa zafarani, hayo ni manukato. Mbili, kuna miski. Katika dunia hapo ukisikia miski ndo hakuna perfume yoyote inayokuta miski, toka mwanzo wa dunia mpaka mwisho. Alafu tena kuna hata shekhe mmoja amesema kwa miskun wa kafurun wa ambaru faiha, miskun wa kafurun wa ambarun faiha, Raudhul Habibi, kwamba kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, ukifika pale unasikia miskun inatoa harufu ya miski, wa ambarun na harufu ya nini? Ya ambari, kwenye kaburi ya Mtume. Na maneno haya sio kwamba ni siri, ni dhahiri, ndivyo ilivyo. Hata ukifika leo habari hii utaisikia, labda uwe na mafua ndio usisikie, lakini kama pua zako ziko salama, ukifika pale kaburi ya Mtume ile pale unasikia hapa harufu njema. Kwa hivyo manukato haya ya zaafarani, miski ya ambari na kafuri ndio maumbo yao mahurul ain. Hivi ikiwa ndo mke wako huyo, maumbo yake ndo manukato yake ni hayo, ukimgusa huyo na wewe hupati kwamba na wewe pia utaambukizwa. Washa'aruha, na nywele zao, min alqaranful, nywele zao zimetengenezwa kwa karanful. Famin asabi'i rijliha, kuanzia vidole vya miguu yake, ila rukbatiha, mpaka kuja kwenye goti lake, au goti la, kuanzia kwenye vidole vyao mpaka kufika kwenye magoti yao, minazafarani tayyib, maeneo hilo limeumbwa kwa zafarani yenye manukato. Wa min rukbatiha ila suratiha, na kuanzia kwenye magoti yao kwenda mpaka kwenye vitovu vyao, minal miski, wameumbwa kwa manukato ya miski. Wa min suratiha ila unuqiha min alambari, na kuanzia kitovuni kwenda mpaka kwenye shingo zao, hapa pameumbwa kwa manukato ya ambari. Wa min unuqiha ila rasiha min alkafur, na kuanzia shingoni mwao kwenda mpaka kichwani mwao pameumbwa na manukato ya kafur. Walau basaqati bisqatan fi dunya, lau kama watatema tone moja la mate duniani huku, la sarat miskan, dunia yote ingekuwa miski. Tone moja la mate ya huril ain, lau kama angetema tu tone lile liangukia hapa duniani popote, sio liangukia Arusha tu, popote, basi dunia nzima ingekuwa miski. Mwanamke kama huyu ndio unaenda kupewa wewe hurul ain, eti kwa sababu tu umemswalia Mtume. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Si mwenyewe amesema, amesemaje? Aktharukum azwajan fil janna. Mwanzo inaanzaje hadithi? Aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fil janna, yule atakayekuwa ni mwingi zaidi katika nyie, yule atakayekuwa mwingi zaidi wa kuniswalia mimi, basi ndio huyo atakayekuwa na wengi wanawake peponi. Lakini wanawake wenyewe sifa zao ndo hizi, sio kama wa kwetu hapa duniani wasumbufu. Mwingine anadai mkate, mwingine anadai kitumbua, mwingine anadai kijora, mwingine hivi. Imekuwa tabu.
Lakini hawa hawadai chochote, hawa wanakudai wewe tu, utaonekana saa ngapi? Maktubun fi sadriha ismu zawjiha, kwenye vifua vyao pameandikwa majina ya waume zao. Sikiliza vizuri habari hii Haji, sikiliza habari hii. Maktubun fi sadriha, pameandikwa kwenye vifua vyao. Ismu zaujiha, pameandikwa jina la mume wao. Unasikia hawa duniani, hawa duniani wanaandika zile zinaitwa tatu, wanapiga tatu zile, wanachoma tu, si wanafanya fanyaje, lakini ndio ikikaa pale haitoki maisha yake yote. Sasa kama anakupenda sana, basi inaenda kupigwa tatu ya sura yako. Lakini sasa sikiliza, kivumbi kinakuja siku mkikorofishana mkaachana, ile tatu ndo haifutiki, na atatamani aitoe kwa sababu kesha kuchukia, lakini ndo haifutiki hiyo. Wanapata tabu, wanasafiri, wanaenda mpaka China huko kwenda kutoa hizo tatu. Lakini imekuwa ni huyu hurilaini huyu, tatu hii aliyopigwa na Mwenyezi Mungu hii haitolewi na wala hamtaachana. Maanake ukishaingia peponi hamna kutoka, ulivyopewa vya peponi ndio vyako, huna wa kumbakizia. Wa ismu min asma'illahi ta'ala, pana na majina pia ya Mwenyezi Mungu Taala yameandikwa kwenye kifua chake. Ma baina mankibaiha farsakhun, hapa ndio penye hatari, baina ya bega na bega, hapa katikati hapa pana farsakh. Farsakh yana maana upana kiasi cha mwendo wa maili 3. Mwendo wa maili 3 ndio farsakhi moja. Huyo mtu sana kwa mpana sana hivi. Wewe kwa umbo hilo ulilokuwa nalo Haji, ondoka pewe mwanamke mwenye farsakhi 3, farsakhi moja maili 3, unaanzaje? Lakini Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana kwamba na wale waume zao pia nao watapewa maumbo kama wao, ili watu waendane sawa. Urban atraban, urban atraban, watakuwa na vimo sawa na waume zao. Na hii ni kuonesha kwamba mwanamke mzuri awe mrefu mrefu, ndio mwanamke mzuri. Ukapata kale kashoti, basi labda na wewe uwe shoti hivyo hivyo. Lakini kama wewe uko umepanda kidogo hivi, basi ukampata mtu mrefu ndio huyo sasa, ndio sawa sawa. Naam. Wa fi kulli yadin min yadaiha asharatu aswira min dhahabin, na kwenye kila mkono, kwenye mikono yao hao mahurilain pana bangili 10. Asharatu aswira, bangili 10 amevalia kila mkono mmoja, lakini bangili zenyewe za dhahabu. Wanawake wa sasa hivi hawavai bangili, hata sijui kwa nini, lakini mimi nakumbuka kabisa dada zangu, ndugu zangu, wakubwa zangu, wale walikuwa wamenipita umri wakati huo, akina bibi akina mama walikuwa wakivaa bangili. Hii sasa hivi kumkuta mwanamke amevaa bangili muhali, sijui hata kwa sababu gani. Wahindi. Sasa angalia urembo jinsi unavyoondoshwa ule wa asili na unabakia urembo wa kijinga. Watu wanaandika matatu mwilini. Wa fi asabiha asharatu khawatim, na kwenye vidole vyao pana pete 10. Kila kidole pete, pete 10 bwana.
Wa fi rijlaiha khalakhilun min aljawahiri wallulu, na kwenye miguu yao kuna khalakhil. Khalakhil ni zile bangili vinaitwa vikuku, vikuku vile vinavyovaliwa mguuni. Kuna bangili fulani zinavaliwa mguuni. Sasa hivi pameletwa ushetani mbaya kwamba kuna cheni zinavaliwa na wadada, lakini cheni ile ikivaliwa mguuni basi pana ishara. Ikivaliwa mguu wa kushoto pana ishara yake, ikivaliwa mguu wa kulia ina ishara yake, na ikiwa kavaa miguu yote miwili pia na ina ishara yake. Tusizisome hizo ishara, tuziache, kwa sababu zinaweza zikatuletea tabu. Lakini tusome kwamba kuna khalakhile, kuna hizo nini, nimetaja jina gani? Vikuku, vikuku ndio zile bangili zinazovaliwa mguuni. Sasa jauhar na lulu. Habari hizi ukizitaka kwa urefu zaidi zitafute ndani ya kitabu kinaitwa Daqaiqul Akhbar. Hapo ukizama utapata habari hizi kwa urefu. Almajlis